Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Islam, Al-Imamu Abu Al-Hurri rahimahullahu ta'ala baada ya kugundua kwamba kijana wake ndiye ambaye aliyechukua ile mali yake, basi alifikiria afanye kitu gani cha kuweza kumtengeneza na kumrekebisha yule kijana wake. Hakumshambulia wala hakumkejeli wala hakumpeleka jela au mahakamani kwa ajili kwamba akahojiwe kwa sababu ya kufanya lile kosa ambalo kalifanya, wala hakumlazimisha alipe kile ambacho alichokichukua. Lakini alichokifanya ni kutumia uslubu wa hikma, uslubu mlaini, kwa ajili lengo ni kumrekebisha yule ambaye aliyekosea. Kwa hivyo Imamu Abu Al-Hurri rahimahullahu ta'ala, ilikuwa nyumbani kwake kuna darsa mbili zinawekwa. Alikuwa akiweka darsa mbili nyumbani kwake, wanakuja watu mbalimbali wanahudhuria katika kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi katika wiki. Wanakuja watu wanasikiliza, anatoa mawaidha mbalimbali. Basi mara hiyo alipoona kumetokezea jambo hili, akaona ni vyema akatumia fursa ile kwa ajili ya kumnasihi yule kijana wake, lakini si kwa njia ya moja kwa moja. Ilipofika siku hiyo ya darsa, akamwambia yule kijana wake ende kwa shekhe fulani na shekhe fulani na shekhe fulani, akawaite ili wahudhurie katika jalsa ile, katika kikao kile. Yule kijana akenda akawaita wale mashekhe. Walipofika katika ile darsa, Al-Imamu Abu Al-Hurri rahimahullahu ta'ala akawaambia wale mashekhe wote katika siku ile wazungumze kuhusiana na ukubwa na uzito wa amana. Nini maana ya amana na ni upi uzito wake katika dini yetu? Kwa hiyo hiyo ndio ikawa ni maudhu, ndio unwani ambayo inazungumzwa na inaduru katika jilsa ya siku ile. Al-Imamu Abu Al-Hurri rahimahullahu ta'ala baada ya kuhudhuria wale mashekhe na kuambia hivyo, wakaanza sasa kuzungumza kuhusiana na amana. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula. Hakika sisi tumeiorodhesha amana kwa mbingu na ardhi na kwa majabali, lakini viumbe vyote hivyo vilikataa kuibeba amana. Wa hamalaha al-insan, isipokuwa mwanadamu ndo ambaye kakubali kubeba amana. Innahu kana dhaluman jahula, hakika yeye mwanadamu alibeba amana kwa sababu alikuwa ni mwenye kuidhulumu nafsi yake na alikuwa hajui ule uzito wa amana hiyo. Kwa hiyo mtu akiaminiwa katika jambo, amana inaingia katika maana kubwa sana. Hata ile mali ambayo mtu anakuamini akakupa umkamatie, basi pia inaingia katika amana, unatakiwa uitekeleze. Au mtu akakupa siri akakwambia siri hiyo usimwambie mtu yoyote, basi tayari kashakupa amana, unatakiwa uifiche siri ile. Lakini pia maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika amana. Kiufupi, wale mashekhe kila mmoja siku hiyo akaogelea katika kuzungumzia maudhui hii ya amana. Yule kijana akafikwa na wasiwasi mkubwa sana katika darasa ile, ikawa hajui afanye nini. Kila anapotupa sikio lake anasikia watu wanazungumza ile maudhui ambayo inamhusu yeye, mpaka kijana yule akatokwa na majasho, akawa anatetemeka, hajui afanye kitu gani. Mpaka wale mashekhe walipomaliza kuzungumza pale, wakatoka katika majlisi ile ya Imamu Abu Al-Hurr. Walipotoka, yule kijana akabakia na mwalimu wake Abu Al-Hurr, akenda akamwomba radhi, analia, akamwambia, kwa hakika nimekukosea bwana wangu, kwani mimi ndiye ambaye nilichukua ile mali yako, naomba unisamehe. Al-Imamu Abu Al-Hurr rahimahullahu ta'ala akamwambia, hili ndilo ambalo tulikuwa tumekusudia tulitengeneze katika darsa hii ya leo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawafikisha kuweza kutengenea kile ambacho tulikuwa tumekusudia kukitengeneza. Akamwambia, fa inna dhalika almal, hakika ile mali mimi nishaisamehe, lillah, nimeitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Thumma laka, ikisha hiyo mali ni yako wewe, mimi sina tatizo na mali, lakini Na tatizo na hiyo tabia mbaya ambayo uliifanya. Kwa hiyo kijana yule akatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa hasunat haluhu, na hali yake ikatengenea mpaka mwisho wa uhai wake, na alimlazim al-Imam Abu al-Hurri mpaka Abu al-Hurri alipoondoka duniani. Lakini pia katika visa vizuri sana ambavyo vinavyotajwa kwa imamu huyu Abu al-Hurri katika namna alivyokuwa akifanya da'wa na kufanya juhudi katika kuwatengeneza vijana wa Kiislamu, ni kwamba wanasema pia alikuwa kana lahu shab yuwadhibu fi majalisihi, alikuwa ana kijana ambaye anadumu kuja katika vikao vyake siku zote zile ambazo al-Imam Abu al-Hurri anaweka darsa pale nyumbani kwake, basi yule kijana alikuwa hatoki katika darsa zile. Imam Abu al-Hurri akawa anampenda sana kijana yule, alikuwa ni kijana mwerevu, mpole, mwema. Lakini zikapita wiki kadhaa ikawa hamuoni yule kijana katika darsa yake. Akashangaa kuona yule kijana ameadimika katika darsa ile. Kwa hiyo akaona kwamba pengine kijana yule kasibiwa na lolote lile. Akaenda nyumbani kwao, akakutana na mama yake ambaye alikuwa ni mzee sana. Akenda akamshtakia kuhusiana na kijana wake. Basi yule bibi maskini akasema, hakika mwanafunzi wako amesibiwa na matatizo, amesibiwa na batala, yani amekuwa ni mtu ambaye hataki kufanya kazi yoyote, amekuwa ni mvivu, hapa nyumbani hahudhurii isipokuwa wakati mchache wa mchana, na anarejea tena katika wakati wa usiku, na yeye amefikwa na uri, yani hana hata nguo ya kuweza kuvaa ya kumsitiri. Manake hii ni kuonyesha kwamba ile familia ilikuwa ni maskini, ni familia ya maskini, familia ya kifakiri. Kwa hiyo mpaka yule mtoto anafikia hali nguo zake zimechakaa, hana nguo ya kuvaa ya kuweza kumsitiri utupu wake. Basi Imamu Abu al-Hurri rahimahullahu ta'ala akamwambia yule bibi, yule mtoto wako atakaporejea nyumbani kesho, naomba unijulishe. Al-Imamu Abu al-Hurri alipofika yule mtoto katika nyumba ile akajulishwa. Imamu Abu al-Hurri akenda katika nyumba ile akiwa amechukua nguo sita, kachukua nguo sita na akachukua dirhamu 300, dirhamu 300. Alipofika pale akaanza kumnasihi yule mtoto, mtoto ambaye kana kaiban hazinan, alimuona kajiinamia pembezoni mtoto yule akiwa na huzuni, akiwa na majonzi. Akajua kwamba huyo kijana kafikwa na mitihani. Basi akaanza kumliwaza na kumpa nasaha. Hakumshambulia akamwambia kwa nini siku hizi darsa hatukuoni, bali alimwambia najua kwamba hakuna kitu ambacho kinakuzuia wewe kuja katika darsa yangu isipokuwa ni kwa sababu huna nguo za kuvaa. Kwa hiyo mimi ni kwa sababu ya kasoro yangu mimi sikuweza kukujali wewe, basi leo nimekukumbuka, nimekuja na nguo hizi sita, naomba hizi mbili uchukue wewe kwa ajili upate kuja katika darsa yangu, lakini hizi mbili utampa mama yako na hizi mbili nyingine utampa ndugu yako. Ikisha hizi pesa 300 za dirham 300 hizi basi utatumia katika mahitaji yako. Ikisha Imam Abu al-Hurri akatoka pale, kijana yule akaathirika na maneno yale, lakini pia akaathirika na ule msaada ambao aliupata kwa yule ustadhi wake. Kwa maana kwamba wakati mwingine kufanya da'wa sio kwa maneno peke yake, lakini pia kumpa mtu msaada, kumsaidia katika haja zake. Hii inamvutia zaidi mtu kuweza kukufuata na kulazimiana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko hata yale maneno ambayo mara nyingi tunakuwa tunayazungumza katika mihadhara na katika hutuba za Ijumaa. Kwa hivyo kijana yule pia maulama wa tarikhi wanasema kuanzia siku hiyo ikawa anahudhuria katika darsa ya Imamu Abu al-Hurri mpaka Imamu Abu al-Hurri alipoondoka duniani, na akatengenea kijana yule katika uhai wake, akawa ni mtu mcha Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, imamu huyu kwa kweli kafanya juhudi kubwa sana, na vimetajwa kutoka kwake visa mbalimbali vya da'wa, visa mbalimbali ambavyo vinaonyesha ule uchamungu wake na namna alivyokuwa akiwasaidia watu. Imamu huyu alibakia katika mji wa Maka na ikawa anaendelea katika Anapandikiza zile fikra za uadilifu na alikuwa anakataza ile dhulma ambayo ilikuwa inafanywa na Bani Umayya. Kwa hiyo katika mwaka 131 Hijria akawa yeye ni mmoja katika wale ambao walishiriki katika kupambana na vita baina yao na baina ya Bani Umayya, na wakashindwa katika vita hivyo, na akawa ni mmoja katika wale ambao waliuawa katika vita hivyo. Aliuliwa katika nyumba yake akiwa katika mji wa Maka, rahimahullahu ta'ala.